La Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
The Church of the Living God, hallelujah.
Makambi Chuo Kikuu 2025.
University Camp Meeting 2025.
Bwana awabariki sana.
May God bless you so much.
Niwashukuru sana wahudumu wenzangu,
I'm grateful to my co-servants of God, Pastor Mjema.
Pastor Mjema, Bwana akubariki sana.
May God bless you so much.
Mama Urio, Bwana akubariki sana.
May God bless you, Mrs. Urio.
Daktari Mapigano, Bwana akubariki sana.
May God bless you, Dr. Mapigano.
Pastor Elisha, Bwana akubariki sana.
May God bless you, Pastor Elisha.
Kwaya ya kule Sua, Bwana awabariki sana.
May God bless you, Sua Choir.
Light Bearers, Bwana awabariki sana.
May God bless you, the Light Bearers,
Na vikundi vingine vyote, Bwana awabariki sana.
together with all the other singing groups.
Wakalimani, Bwana awabariki sana.
May God bless the interpreters.
Na ukiona shukrani zimekuwa nyingi,
Looking at all these great number of acts of thanksgiving,
unajua kambi limeisha.
it is an indication that the camp meeting is almost about to the end.
Lakini habari njema ni hii,
However, the good news is that
Bwana ana neno nasi mchana wa leo.
God has a special message for us.
Bwana bado ana neno nasi,
God is yet having another important message
maana amekusudia kutuokoa.
because He's intentional in saving us.
Tuko kwenye hatua hii ya tatu,
We are in the third step.
na kama ukinifuatilia vizuri,
If you clearly follow me,
hii hatua ya tatu tumetumia muda mwingi wa kutosha.
we have spent much time on the third step,
Maana baada ya hii,
because immediately after this one,
mimi kesho kazi yangu ni moja,
tomorrow my duty will be only one,
ni kuwaingiza mbinguni.
is to usher you in heaven.
Mkitoka
Upon walking out, it will be up to you.
shauri yenu. Kwa leo tutamaliza hatua hii ya tatu
Today you'll be accomplishing the third step,
ambayo inashughulika na ajenda ya utakaso.
which deals with the agenda of sanctification.
Na hapa ndipo panapogawanya maji na mafuta.
And of course, it is at this very juncture where things are put clearly.
Kwenye ajenda ya upatanisho
In the reconciliation stage,
hii inawajumuisha wanadamu wote chini ya jua.
this reconciles all the humanity under the sun.
Ndio maana Mtume Paulo anaandika
No wonder Paul writes
kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu.
that God was in Christ reconciling himself to the world, with the world.
Na bado anasema kwa maana jinsi hii
And it is said, for this way,
Mungu aliupenda ulimwengu
God loved the world
akamtoa mwanawe pekee
and gave his only begotten Son,
ili kila mtu amwaminie
so that everybody who believes in him should not perish,
asipotee bali awe na uzima milele.
but they should have eternal kingdom.
Kwa hiyo kwenye ajenda ya upatanisho na kuhesabiwa haki,
So in the agenda of being reconciled and justified,
wanadamu wote ni wateja.
all human beings are the candidate.
Ajenda ya utakaso
But when it comes to the item of agenda with sanctification, that is the duty of God himself.
ni kazi ya Mungu, mapenzi ya Mungu,
It is the will of God.
na ni uchaguzi wangu na wako.
But it's my choice and you as well.
Yaani hapa ni hakuna lifti.
So there is nothing like somebody might just help you.
Labda nitumie mfano mwingine.
Let me employ yet another example,
Maana natamani sana muweze kuelewa haya mambo.
because I desire that we should understand this.
Wakati wa COVID-19,
During the Uviko 19,
nadhani wote mnakumbuka,
you should be remembering that.
Tangazo ilitolewa kwa Watanzania wote wakati huo, kwenye tumia habari ya Watanzania.
The announcement was made.
Watu wakaelezwa kuvaa barakoa,
So it's like people are required to wear the masks.
wakaambiwa usile bila kunawa,
They were told to make sure that before they eat, they had to wash their hands.
na tukaambiwa kunawa na kunawa na kunawa.
And we had to do so several times.
Wakaja madaktari wengine wakaeleza habari ya kujifukiza,
And the other one came up with the other way of.
wengine wakasema ni kuchemsha tangawizi na limao kunywa.
The other people said you had to boil together the lemons and ginger.
Watu wakaja na ajenda ya NIMR.
And so it's like the other people came the other agenda.
Kwa hiyo watu wakanywa vitu hivyo vya kutosha.
So people drank a lot of things.
Nataka niwaulize swali.
I want to pose a question.
Baada ya mikakati yote hiyo kutangazwa,
After all these very strategies put in place,
kuna mtu alikuja kukuchapa kwako kwamba unywe maji ya limao?
did you see anybody coming to kind of compel you to drink those kind of juices?
Kuna daktari mmoja,
There is this very doctor.
yeye tulimzika.
Okay, we were kind of offended.
Kwa sababu gani unajua tulimzika? Kwa sababu gani tulimzika?
Okay, we buried him. The reason is,
Kwa sababu yeye alileta mambo yake ya utaalamu.
so it's like he came up with his own things.
Akagoma kunywa malimao,
He completely rejected it, taking the juices of lemons.
akagoma ile habari ya kujifukiza,
Okay, he just got rid of this very question of making use of the vapor.
na yeye na mke wake wote walipata changamoto ya corona.
Both of them suffered from the COVID-19.
Mama yeye akakubali kunywa tangawizi,
So the mother accepted it, drinking the juice of the ginger.
akajifukiza,
And she also participated in vaporing herself.
amesurvive mama wa watu.
And she has survived.
Kwa nini ninakwambia mfano huu?
Why am I sharing this example?
Habari ya upatanisho,
The question of being reconciled,
habari ya kuvikwa haki ya Kristo,
the question of being counted righteous.
kila mwanadamu chini ya jua ana haki hiyo.
Every person under the sun had the right.
Utakaso,
The question of sanctification, it is the responsibility of God.
kazi ya Mungu. Utakaso wa Mungu, mapenzi ya Mungu, na ni uchaguzi wa mwanadamu.
It is the will of God. Yet it is the human's choice.
Kwenye hatua ya kwanza na ya pili,
So in the first and second steps,
Mungu anafanya bila uchaguzi wa mwanadamu.
God does without the choice of a human being.
Sasa jana nikawatia moyo.
So yesterday, I just encourage you.
Unajua hili kambi ni la kutia moyo.
This is a special meeting for encouraging each other.
Jana nikawatia moyo.
I did so yesterday.
Neema ya Mungu
The grace of God
inamfanya mwanadamu kuwa mtii.
makes a person obedient.
Na nikawaambia
And I told you,
mambo ya kiroho
spiritual matters
yana miguu miwili.
have 2 feet.
Ina ajenda ya maadili
There is an agenda of ethics
na ajenda ya utakatifu.
and the other agenda of holiness.
Na jana tukasema
And we said
neno utakatifu
holiness
ni kujisalimisha.
means surrendering.
Kama mnakumbuka wakati ninaanza,
If you recall, by the time I began,
niliwaambia kisa cha yule mchungaji aliyeenda jeshini,
I told you about the story of the pastor went to the national service.
kwamba ukiingia jeshini
That upon entering into the national service,
unachimba kashimo nje ya geti,
you have to dig a hole at the gate.
alafu unakusanya akili yako
And you just gather together your mind.
unaweka chini,
You press the mind on the ground and you bury.
alafu unafukia, utarudi kupitia ukimaliza mambo yako.
And you are going to go back to the situation once you are done with the national service.
Sasa ninaomba usikilize vizuri.
So listen carefully.
Kwa ajenda ya maisha matakatifu,
With the agenda of the holy lives, that is to say,
maana yake ni hii: unazima matakwa yako,
you cannot turn off your own desires,
unawasha afu unawasha,
after which you turn on.
unawasha matakwa ya Mungu.
You turn on the desires of God.
Yaani mtu anasema utakatifu ni nini?
What is holiness?
Ni majibu ni machache tu:
The answer to this is simple.
kuacha mapenzi yangu,
Getting rid of my own desires
kufanya mapenzi ya Mungu.
and doing the will of God.
Umeshamaliza.
You'll be done.
Wale walioenda jeshini
Those who once went to the national service
au wale wanaokwenda vitani,
or who once went to the battles,
wakiona kwamba hao maadui tunaoenda kupambana nao,
having seen that the enemies,
wakaona kabisa kwamba silaha zao ni nzito kuliko za kwetu
if at all their weapons are more sophisticated,
na hatuna namna nyingine ya kuwashinda,
and we don't have any other means by which to overcome them, what they do,
wanachofanya wanajisalimisha,
they surrender.
wanajisalimisha.
They surrender.
Na wanapojisalimisha, maana yake ni kwamba wanaweka silaha chini.
And they do so, that is to say, they press their weapons on the ground.
Wakishaweka silaha chini, wanainua mikono yao juu.
Once they have done so, they lift up their hands.
Unajua nini maana yake?
You know what does it mean?
Tuambieni mnachotaka tufanye,
Tell us what is it that is required of us.
maana tumeshagundua
We have recognized our living
uhai wetu inategemeana na huruma zenu.
is dependent on your sympathy.
Kwa hiyo kaambia mikono juu,
So they lift up their hands.
mikono inakuwa juu,
They lift up their hands.
geuka,
Okay, they keep on obeying. They turn.
wanageuka.
They turn.
Na matendo yote haya unayafanya, mikono yako iko juu.
Whatever you do, your hands remaining lifted.
Hata kama unang'atwa na siafu maeneo ya mfuko,
Even if certain insects are biting you,
ukishajisalimisha
once you have surrendered yourself, the hands remain up.
mikono inabaki juu. Kwa hiyo ndani ya kujisalimisha
So in the course of surrendering,
saa zingine kuna maumivu kidogo,
there'll be pains.
lakini hupaswi kurudisha mkono chini,
And you don't have to allow your hand to go back.
maana unaporudisha maadui wanaweza kadhani kwamba unaenda kutoa bomu ulioficha mfukoni.
Because once you turn your hand, the enemies will think probably you'll be taking the bomb you might have.
Kwa hiyo mikono yako inakuwa juu.
So the hands you have to remain up.
Wakisema lala, unalala.
If they say lay down, you do so.
Wakisema amka, unaamka.
If they say rise up, you do so as well.
Wakisema haya jiviringisha, unajiviringisha.
If they say crawl yourself several times, you'll be doing so.
Ndio maana ya kujisalimisha.
That's what it means by surrendering.
Kwa hiyo maisha matakatifu kwa Mkristo,
So the holy life to a Christian,
huwa tunaimba ule wimbo kwa Kiingereza, I surrender, I surrender all.
we sing this song.
Siwaga mnajua huo wimbo? Hayo ndio maisha ya Mkristo.
You know, that's what it means by the Christian life.
Na bahati mbaya wengine wakiimba wimbo yote kwa yote kwa Yesu, anadhani kwamba yote kwa Yesu ni sadaka.
And many do think all to Jesus has something to do with offerings.
Anachosema kwamba yote kwa Yesu, maana yake mapenzi yako yote umeyaweka miguuni pa Kristo.
What it means by the expression all to Jesus is that all the desires should be surrendered before Jesus.
Sasa unaanza kusikia Yesu anataka nini.
And then you'll be able to hear what is it that God requires.
Paulo yeye anasema mambo yote yaliyokuwa ya faida kwake
Paul says, all the things that were profitable to him,
aliyahesabu kama mavi.
he considered them as filthy things.
Sasa
Now,
nataka kuwatia moyo.
I want to encourage you.
Hauwezi kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu
You cannot surrender before the will of God
Mpaka umeingia kwenye shule ya utakatifu.
Until when you have entered into the school of holiness.
Na nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Shule ya utakatifu,
The school of holiness, Adam Jema,
Mzee Mjema, ni shule ambayo hatuhitimu.
is a school we never graduate.
Yaani shule ya utakatifu
The school of holiness
ni shule endelevu.
is a progressive school.
Na unajua hapo ndipo ukimjifunza Mungu utamshangaa sana Mungu. Yaani hapo ndipo ukimjifunza Mungu utamshangaa Mungu.
And once you have learned of God, you'll be amazed.
Unajua ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi.
And no wonder you are the witness.
Tukifika mbinguni,
Upon getting to heaven,
nataka nikuthibitishie,
I want to assure you,
wewe mwenyewe utashangaa kwamba hivi nimeingiaje ingiaje humu ndani.
you yourself will be astonished. How did I get to heaven?
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Katika ajenda ya utakatifu,
In the item of agenda of holiness,
unapozidi kumsogelea Kristo,
the closer you got to Christ,
ndivyo unajiona ni mchafu kuliko kawaida.
the filthier you'll be considering yourself.
Kwa hiyo kitakacho kushangaza
So that which will be astonishing you
nimeingiaje mbinguni?
is how did I make all the way to heaven?
Kwa sababu hii shule ya utakatifu
Because the school of holiness
itafunua sana dhambi zako
will reveal so precisely about your sin
kuliko kushughulika na dhambi za watu wengine.
rather than working upon the other people's sin.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you,
Ukiona maisha yako
if you look at your life,
umejiona kana kwamba yani wewe ndiyo mtakatifu kuliko wengine wote,
you consider yourself to be holier than any other person,
hujawa mtakatifu bado.
you have not got to the holiness yet.
Ila wewe
But
una kakiburi ka ufarisayo.
you have this Pharisaic kind of pride.
Na nataka nikutie moyo,
I want to encourage you,
komaa kwenye maisha ya Ukristo,
work hard in the Christian life.
kwenye shule ya utakatifu,
Remain in the school of holiness.
utaona dhambi zako.
You'll be able to see your own sins.
Kitabu cha Isaya, alikufa mfalme Uzia.
Isaiah, King Uzziah died.
Na Uzia alipokufa,
When the king died,
Isaya akawa na wasiwasi mno.
Isaiah was greatly worried.
Maana unajua Uzia
You know, the king,
pamoja na mambo yake yote, huyu mfalme Uzia
notwithstanding his issues,
alileta matengenezo makubwa mno.
he brought forth tremendous transformation.
Kwa hiyo alipokufa Uzia,
When he passed away,
Isaya akawa kana kwamba amuelewi Mungu.
Isaiah could not understand God.
Unaruhusuje huyu anakufa mbana hakuna hata matengenezo?
How is it that you allow this person who is a reformer dying?
Mungu akagundua kwamba Isaya
So God recognized that Isaiah,
pamoja na kuwa nabii
notwithstanding the fact that he was a prophet,
hajaingia kwenye shule ya utakatifu.
he had not yet entered into the school of holiness.
Unajua mbingu zikafanyaje?
You know what the heaven did?
Wakamfungua kapazia kadogo.
They remembered the little curtain.
Alipofungua kapazia kadogo,
When they opened the curtain,
Isaya akaona mbinguni,
Isaiah beheld in heaven.
akaona maserufi na malaika wamezunguka kiti cha enzi.
He saw the angels surrounding the throne.
Alafu sikia wimbo wanaoimba,
Listen to the song they sang.
mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi.
Holy, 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 the Almighty God.
Wakimaliza tena,
They sang again, holy, holy, holy.
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wakati wa Isaya yeye ana mashaka
While Isaiah is doubtful
na uovu unaoendelea wakati wa mfalme Uzia,
with regard to the evils in place during the time of evil,
macho yake yanapofunguliwa,
When the eyes of his were opened,
anakutana na utakatifu.
he came across holiness.
Utakatifu.
Holiness.
Ule utakatifu ulivyomumulika vizuri Isaya,
When the holiness was enlightened very well, he shouted,
akapiga yowe, ole wangu,
"Woe unto me,
maana nina midomo michafu.
because I have dirty lips."
Unajua, bila kuingia kwenye shule ya utakatifu
If at all you enter into the school of holiness,
utapata tabu sana hapa duniani. Utapata tabu sana hapa duniani.
you'll be in trouble here on earth.
Hata hapa tukikuwa hapa utapata tabu mno.
You'll be in trouble.
Unajua kwa nini?
You know why?
Unadhani kwamba utakatifu wa Mungu,
You know that, the holiness of God,
utakatifu wa Mungu, unaweza ukadhani kwamba unategemea na utakatifu wa washiriki.
the holiness of God, you might think that is dependent on the holiness of the church members.
Na kuna wengine waga mna maswali ya pekee sana.
And some have these very special kind of questions.
Kanisa linaenda wapi?
Where is the church going?
Hujauliza kanisa linaenda wapi?
You ask a question of church going.
Wewe unaenda wapi?
Where are you going?
Wewe unaenda wapi?
Where are you going?
Maana utakatifu wa Mungu
Because the holiness of God
haumtegemei utakatifu wa Warumbe.
is not dependent on Warumbe.
Hata kama dunia yote ingeasi,
Even if the entire world rebels,
bado Mungu ni mtakatifu.
yet God will remain to be holy.
Na habari njema,
And the good news is,
anakuja kuwachukua watakatifu.
He's coming back to take the holy people.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Shule ya utakatifu ni shule ambayo hakuna kuhitimu.
The school of holiness is the one in which there is no graduation.
Hakuna kuhitimu.
There is no graduation.
Ndio maana
No wonder.
mwenye hekima ambaye ni Sulemani
The wise person, Solomon,
anaandika mambo yafuatayo kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 4.
writes the following in Proverbs chapter 4.
Sikia ambacho anakiandika mwenye hekima.
Listen to what he writes.
Anasema
Sorrows.
Mithali 4 fungu la 18 na fungu la 19.
Proverbs chapter 4, verse 18.
Anasema
He says,
bali njia ya wenye haki
the way of the righteous
ni kama nuru ing'aayo,
is the bright light,
ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
keeping on enlightening all the way to the complete.
Zingatia neno ikizidi kung'aa,
Pay attention to the expression, keeping on lightening.
yaani ambacho anakisema.
What he says here,
Jana niliwaambia kisa,
I told you about a story.
ilikuwa ni kama nilikuwa ninalinganisha kanisa na hospitali.
It was like I was trying to compare the church and the hospital.
Nikawakumbusha hivi,
I reminded you that
kuingia kanisani ukiwa mwizi ni sawa, haki yako.
coming to church while you are a thief is just all right.
Kuingia kanisani ukiwa msengenyaji ni haki yako.
Coming to church while you are a gospel is right.
Ukiwa mzinzi ni haki yako.
If you are in adultery, just okay.
Ila kuendelea kukaa na hayo mauchafu
But continuing with these very few things is all right.
sio sawa. Sio sawa.
It's all right.
Maana anasema hivi, njia za wenye haki
Because it is said, the path of the righteous keeps on shining and keeps on shining.
inang'aa na inazidi kung'aa na inazidi kung'aa na inazidi kung'aa.
It keeps on shining. It keeps on shining.
Maana yake nini sasa?
And
Maana yake ni nini?
that is to say,
Ukristo unakuwa.
Christianity grows.
Nasubiri nikutie moyo.
Let me encourage you.
Mungu alivyo mwaminifu,
And the way God is faithful,
anafunua nuru yake taratibu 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 taratibu.
He reveals His light very swiftly, swiftly, and swiftly.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Ikiwa Mungu angefunua nuru yake yote kwako pa,
If God had to reveal his light abruptly,
hakuna mtu ambaye angemfuata.
nobody would have followed him.
Na ndio maana nataka nikutie moyo,
And that's why I want to encourage you,
komaa kukua kanisani.
make every effort to grow in the church.
Usibaki yule yule miaka nenda rudi.
Don't remain the same person all the years.
Na ndio maana uone Mungu anavyofanya mambo ya ajabu sana.
Look at the way God does wonderful things.
Wengine mko hapa, mungeanzia kwenye usabato moja kwa moja,
Some are here. You grew in the Seventh-day Adventist Church.
musingeweza kusurvive.
Okay, if after you began in the church, you could have not survived.
Akaanza nuru yake polepole,
So it's like the light was brought to you a bit slowly.
mukajua kwamba kuna kwenda kanisani,
You knew that there is a need to go to church.
na mukatii mukaenda kanisani
You obeyed while there going to church.
na mkaabudu na Bwana akatukuzwa.
You worshipped and God was glorified.
Alivyoona mmekomakomaa,
When he saw that you were a bit mature, he told you
akawaambia kuna ubatizo wa maji mengi.
there is baptism in much water.
Akawaambia kuna amri 10 za Mungu.
He told you that there are the commandments of God.
Akawaambia iko sabato ya Mungu,
He told you the Sabbath of God is there.
na mkapokea nuru,
And you received the light.
mumebatizwa.
You got baptized.
Sasa baada ya kubatizwa, anafungua nuru yake kila inapoitwa leo.
So having been baptized, he keeps on opening up the light every day.
Ndio maana kuna watu leo hawajajua Mungu anavyofanya kazi.
That's why certain people don't know how God works.
Nasema unajua mchungaji, siku hizi watu wanabatizwa hawakai kanisani kwa sababu wanabatizwa haraka haraka.
You know, Pastor, these days people are being baptized. They don't even remain in the church because they are being baptized so swiftly.
Kwani wewe Biblia yako inakuambia nini?
What does your Bible tell you?
Sifa ya kubatizwa ni kuamini.
The qualification of being baptized is believing.
Umekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu?
Have you accepted being a disciple of Jesus?
Ndio.
Yes.
Ubatizo.
Next will be baptism.
Ndio maana anasema sasa wakisha kubatizwa ndipo wafundishwe kuyashika yote.
That's why he says, having been baptized is when they have to be taught to uphold all the teachings.
Kwa hiyo kwenye ajenda ya shule ya utakatifu
Therefore, in the item of agenda of holiness, there is no such a thing like graduation.
hakuna kuhitimu. Na ndio maana una hatari kubwa sana usiyesoma kwenye hii shule.
No wonder there is a great danger for a person who doesn't go through the school.
Nataka niwatie moyo tena.
I want to encourage you again that church,
Kanisa na maisha ya imani ni shule.
together with the life of faith, are a school.
Ni shule.
Are a school.
Kwa wale ambao hawana muda wa kujiandaa
So those who don't have time for preparation, they cannot pass.
hawawezi kufaulu. Hawawezi wakafaulu.
They cannot pass.
Hakuna kufaulu kimuujiza muujiza.
You cannot pass miraculously.
Kwa hiyo shule hii inaalika maendeleo.
Therefore, a school invites progression.
Kitabu cha Gospel Workers
The book of Gospel Workers
anazungumza maneno yafuatayo.
presents the following message.
Ukurasa wa 274
Page 274.
anasema, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza.
He says,
Anasema, we need constantly a fresh revelation of Christ,
tunahitaji mafunuo mapya kila wakati ya Kristo.
a daily experience that harmonizes with his teachings.
Uzoefu wa kila siku unaweka sawia pamoja na mafundisho.
Sikia anasema kwamba high and holy attainments are within our reach.
Mafanikio ya juu kabisa ya utakatifu ndilo lengo letu la kulifikia.
Na anasema hivi, continual progress in our knowledge and virtue is God's purpose for us.
Maendeleo endelevu ya ujuzi ndiyo tunu na lengo la Mungu kwa ajili yetu.
Maana yake ni hii.
That is to say,
Ajenda ya utakatifu
the item of agenda of holiness
ni shule isiyomalizika.
is a school which cannot be completed.
Bahati mbaya kuna wengine wameingia kwenye shule,
Unfortunately, certain people came to the school.
wanapofundishwa masomo magumu
When they are taught about difficult subjects, they end up being furious.
wanakasirika. Sasa ninyi hapa kuna maprofesa.
There are professors in here.
Hebu ninaombeni munisaidie.
Would you please help me?
Huyu mtoto ambaye wewe una syllabus
You have the syllabus with you.
na mwisho wa hilo darasa
And at the end of this course,
ni lazima afanye mtihani kulingana na mtaala husika.
they must write an exam in accordance with the specific curriculum.
Halafu sasa unakutana na mwanafunzi ambaye yeye topic zote ukifundisha amenuna, amekasirika, asikii.
Yet you come across a student who ends up being furious and they don't have to hear anything.
Ninyi kama maprofesa,
As professors,
huyu mwanafunzi atafaulu?
will such a student pass?
Nataka kuwatia moyo.
I want to encourage you.
Ufahamu juu ya Mungu
The knowledge about God
ni mambo yanayokuwa
is something saving.
kwenye Christ Object Lesson. Christ Object Lesson.
In Christ's Object Lesson,
Hicho ni kitabu cha Ellen G. White,
written by Ellen G. White,
ukurasa wa 112.
page 112.
Sikia, anasema kutotii
Listen. Disobeying
kumefunga mlango wa maarifa mengi sana ambayo huenda yangepatikana katika maandiko matakatifu.
closes the door to much knowledge which would have been obtained otherwise.
Nilikuwa ninasoma kitu nikafurahi na nikaogopa.
I was terrified as I was reading the text.
Yaani sio vizuri kwamba ikiwa kuna nuru Mungu amefungua kwako
That is to say, if there is a light God has revealed to you
na umegoma kuitii,
and you have rejected responding,
umefunga mlango wa nuru nyingine ya kwako.
you have closed the door for the other light to come to you.
Nikirudi kwa mafundisho tunazungumza habari ya ambayo daktari hapa anatufundisha ajenda ya ujasiriamali.
Going back to Dr. Mapigano on entrepreneurship.
Ikiwa kuna fursa moja ukaiona,
If you see a certain opportunity,
ukaianzia kazi na yani ukaianzia kazi hata kama hauelewi
you just begin working upon it recklessly.
hiyo fursa ngumu
Such a difficult opportunity.
itafungua fursa nyingine.
Okay, if at all you work upon the opportunity, it's going to open up for more opportunities.
Ila ukiangalia tu hapo anafundisha mtoto mzee wa watu hapa ameng'ana wiki nzima ameacha kazi zake,
But if at all just glance at the very presenter throughout the week,
alafu anasema ngoja malize bwana.
and you say, okay, let him finish.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Nikutie moyo.
Let me encourage you.
Hautafanya chochote na maisha yako yatakuwa hayo hayo.
You won't be able to do anything and the life of yours will remain the same.
Ila wale ambao watapokea hiyo elimu ndogo,
But for those who are going to receive that little knowledge,
wakaona fursa moja tu ndogo,
they come across a little opportunity, they start working upon it,
wakaanza nayo, fursa zingine zinafunguka mbele ya safari.
some more opportunities will reveal themselves.
Na hiyo ndio safari ya imani.
And this is the journey of faith.
Yaani wewe kama kuna nuru Mungu ameifunua kwako,
If there is a light open to you,
alafu haujaifuata,
yet you have not followed it,
mengine yote utasikia tu ni kelele.
all the other things will be meaningless to you.
Utasikia tu ni kelele na kelele.
It will be nonsense to you. It will be nonsense to you.
Maana wewe kama umeambiwa kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase,
If you've been told, remember the Sabbath day to keep it all,
bado umegoma.
yet you have rejected it.
Unasema inategemeana na mazingira.
You say it depends on the circumstances.
Unadhani utaelewa fundisho hili la utakatifu?
Do you think you'll be able to comprehend holiness subject?
Ndio maana ile fungu ambayo tumesoma ya kitabu cha Mithali sura ya 4,
That's why, going back to Proverbs chapter 4,
ukienda kwenye fungu la 19,
going to the 19th verse,
anasema njia ya waovu yaelekea gizani,
it says, the path of the evildoers goes to darkness.
na bahati mbaya waovu
And unfortunately, the evil people,
hawajui cha kuwakwaza.
Don't know anything to offend them.
Yaani maana wale ambao ni waovu,
Those who are sinners,
jambo ambalo lingewakwaza ndio wanaona furaha kwao.
that which could offend them, they find it pleasurable to them.
Jambo ambalo lingeleta furaha kwao
The thing which could be pleasing to them,
ndilo linalowakwaza.
that will be offending them.
Yaani njia ya waovu
The path of the sinners
inatembea kinyume.
is contrary to the expectation.
Yaani hapo ndipo utashangaa.
It's something astonishing.
Ndio nasema njia ya waovu ni kama giza.
The path of the evildoers is like darkness.
Hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
They don't know what is it that is offending them.
Ndio maana unaweza kushangaa kwamba ukihubiri Injili,
That's why once you confess the gospel,
huyo mchungaji amenikwaza,
once you preach the gospel, people end up being offended.
njoo kwenye hivi hivi bweta,
Come to these other places.
waambie wote mnakwenda mbinguni.
Tell people that they are going to go to heaven.
Ishi unavyoweza, ishi unavyoweza, tunaenda mbinguni.
Just live the way you want. Live the way you want. We're going to go to heaven.
Sasa Pastor Mnishi, huyu aje tena.
Pastor Munisi, this should come back again.
Huyu aje tena.
They should come back.
Nikiwa darasa la pili miaka hiyo,
When I was in standard 2 then,
kuna vitabu tukasoma vitabu sijui kuna vitabu vya kiada na ziada.
we could read this text.
Tukasoma kisa kimoja, ni kisa cha kwenye kitabu.
We once read a narrative
Anasema siku moja mtoto wa paka na mtoto wa panya walikuwa wanacheza.
and said one day, the little cats
Sasa wakiwa wanacheza, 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 akaja jogoo.
and the rats, of course, were praying together. They're praying and praying. So the cock came.
Jogoo alipokuja akapiga mabawa yake
When the cock came, kind of raised the wings in that fashion.
pa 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 pa, halafu akawika
Then the cock crowed
kokoliko ko,
in that fashion.
mtoto wa paka kwao,
So the little cat went back home.
wa panya kwao.
The little rat went back home.
Sasa sikia, mtoto wa panya
The little rat
akaenda kutoa taarifa nyumbani.
went to report to its home.
Anaambia mama, nilikuwa nacheza na rafiki yangu, mpole huyo, mstaarabu huyo, hana manyoya malaini huyo.
Said, "Mom, I was playing together with my friend. Very polite, very civilized, very, soft-skinned.
Likaja lijamaa,
The certain man came
halafu ana kitu chekundu,
with a red kind of herd, was kind of raised the wings, wanted to swallow us.
akaachama, akataka kutumeza, tukakimbia.
We ran away."
Kile kitabu kinasema mama yake na panya akamwambia,
The book says, the mother of the little rat told, "My kid, my little kid,
mwanangu, mwanangu, huyo mpole huyo mwenye manyoya huyo
what you consider to be meek
atakugeuza mboga siku moja.
will consume you.
Ila huyo anayewika, huyo anayewika, huyo
The one, crowing,
aliyeachama mdomo hanaga shida huyo.
who open up the is harmless."
Nini ambacho, kwa nini nimeleta hicho kisa?
Why have I shared this?
Njia za waovu, njia za waovu wanapenda hao wenye manyoya malaini malaini.
The path of the evildoers, the path of the evildoers, they love this very soft kind of animals.
Hata kama wanakwenda kuwageuza mboga,
Even if they'll be consumed,
hawanaga pressure wao.
they are not troubled.
Hawanaga pressure.
They are not troubled.
Ila hao wanaowika hawa kokolikoko.
But these ones crowing, oh, that why?
Tulikuwa tuna kambi nzuri.
We have such a very nice, we have such a nice camp meeting.
Tulikuwa tuna kambi nzuri. Lakini yule bwana wale mambo ya ujasiriamali kupiga mkwara na mambo yale,
But that very presenter,
angeleta tubani kuchagua mchumba na nini na nini.
instead of trying to help us on how to choose the right partners,
Na Bwana awabariki sana kanisa la Chuo Kikuu. Pastor Mnishi na timu yako, Bwana awabariki sana.
may God bless you, Pastor Mnisi, and your team.
Pastor Mjema, Vijana wengi wetu leo hawapaswi kufundishwa kutafuta mchumba.
Pastor Mjema, Our youth aren't supposed to be told down how to look for life partners.
Wengi wao wanapaswa wafundishwe kupunguza wachumba.
Instead, they have to be told how to reduce the number of life partners.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba unahudumia kizazi gani.
So you have to know that.
Kwa hiyo hawa ambao ni waovu
So these ones who are evildoers,
hawajui kitu kinachowakwaza.
they don't know what is offending them.
Lakini wakiletwa kwenye shule ya utakatifu
But if at all they'll be brought before the school of holiness,
watakutana na mambo matamu sana.
they'll come across sweet things.
Moja, utawatia moyo,
One, they'll be encouraged.
hakuna kuhitimu,
There is no graduation.
tunaendelea.
We keep on learning.
Sasa kwenye shule ya utakatifu
Now, in the course of this school, recognize
atagundua watu wa Mungu wanaitwa watakatifu.
the people of God are called holy people.
Kwa sababu gani?
Why?
Wametengwa.
They are set aside.
Ukiona anavyosema kwamba Bwana akaitakasa siku ya saba,
Reading, the Lord sanctified the seventh day.
maana yake ilitengwa kwa kazi maalum.
That is to say, it was set aside for holy purposes.
Kwa hiyo watu wa Mungu ni watakatifu
So the people of God are holy
maana wametengwa na dunia.
because they're set aside apart from the world.
Nataka nikutie moyo, hatuiti watakatifu
I want to encourage you. We aren't called holy
kwa sababu tunaimba nyimbo za kitakatifu.
because we sing holy songs.
Ni kwa sababu tumetengwa.
It's because we are set aside.
Tumetengwa.
We are set apart.
Na nasema tumetengwa kwa njia ya, yani mtindo wa maisha yetu
Yes, sirs. We are set apart via our lifestyle,
ambayo inaonekana katika huduma
which will be revealed in the service and in obedience.
na katika utii. Hayo ndio tunakutana kwenye shule ya utakatifu.
That is connected to the school of holiness.
Shule ya utakatifu ni nini?
What is a school of holiness?
Shule ya utakatifu ni mchakato ulioandaliwa na Mungu
The school of holiness is the process put in place by God
kwa ajili ya kujenga upya,
for rebuilding,
kwa ajili ya kuleta muonekano mpya,
for reshaping,
kwa ajili ya kututengeneza maendeleo endelevu mpaka tumefikia kufanana na tabia yake yeye mwenyewe.
for refining us progressively until then we will be in a position to be in conformity with his own character.
Nataka nikutie moyo, usikate tamaa.
Don't be disappointed,
Maana hata kwenye uumbaji
because even in creation,
Mungu alikuwa anaumba siku ya kwanza
God created on the first day.
na akimaliza anasema ni chema, ni chema.
Once he was done, he says, it's good. It's good.
Siku ya pili tena akaomba akasema chema.
He created on the second day and said, it is good.
Ya tatu chema.
The third day is good.
Ya nne chema.
The fourth day is good.
Siku ya tano chema.
The fifth day is good.
Siku ya sita chema, chema, chema sana.
The sixth day is good, good, very good.
Hivyo ndivyo ilivyo maisha ya Mkristo.
That's the way the life of a Christian should be.
Usikate tamaa na usikubali umebaki tu hapo, umeganda hapo hapo.
Don't be disappointed and don't just remain rigid.
Maisha ya Ukristo
A Christian life,
huwa tunasema chema, tunasema chema.
we have to say it is good.
Kwenye sabato hii injili imehubiriwa, umefanya matengenezo kwa kitu chema.
Once on this very Sabbath, the gospel has been preached, you have to say it's good.
Juma la uamsho umeambia kitu fulani chema.
In the revival week you have attended, you have to say it is good.
Na unaenda chema, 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 chema
You keep on saying it's good, it's good, it's good.
mpaka ufikie
Until when you
chema sana.
get to the expression it's very good.
Habari njema ni hii.
The good news is that
Ikiwa umeanza mwendo wa chema
if you began with this very motion of good,
na Mungu akaona nia yako ni kwenda kwenye chema,
and God looks at your intention to reach to the Good.
Maisha yako yakiishia katikati,
If your life will end somewhere in the middle,
Bwana atakuokoa.
God will save you.
Ila habari mbaya ni hii. Habari mbaya ni hii.
But the bad news is that
Ukibaki na ukweli unafunuliwa,
if you just remain with the truth being revealed
halafu naamua kujizima data,
and you just decide to just turn off
unasema mimi sijaelewa hii,
and you say, I cannot understand this.
sijaelewa hii.
I don't understand this.
Wewe umefundishwa kuanzia zaka na sadaka, umefundishwa, mimi sijaelewa pastor,
You've been taught very well about tithes and offerings, yet you say, I don't understand.
mimi sijaelewa pastor. Hiyo sasa ni kesi nyingine.
That will be a special case.
Ndio maana tuna kina Martin Luther
And that's why we have such people like Martin Luther,
ambao walifanya matengenezo,
who underwent Reformation, and unfortunately,
na bahati mbaya maisha yao yalikata
their lives were cut off
kabla hawajatunza Sabato.
before they reached into observing the Sabbath.
Lakini sababu Mungu alikuwa anapatia nuru na wanaifuata,
But because God kept on revealing light and they followed, they'll go to heaven.
wataingia mbinguni. Maana sasa katika mchakato wa sisi kutengenezwa,
In the process of being reshaped,
kila siku Mungu anaweka tiki.
God daily brings to us.
Naomba Mungu kwenye hili kambi,
I want to ask God in this camp meeting.
tumehubiri mambo mengi mno.
We have preached about a number of things.
Chukua moja, Mungu akweke tiki.
Pick up one and work upon that.
Okota kamoja, weka tiki.
Pick at least one.
Maana anasema hii hapa naifanya ni mama ambayo ni endelevu.
Because it serves. These are things which are progressive.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo tena
So I want to encourage you again.
na nikutie moyo tena.
I want to encourage you again.
Maisha matakatifu ni ukuaji,
The holy life has to do with growing up.
na usiache kukua.
And don't stop. Keep on growing.
Lakini hamna shule ambayo haina vitabu.
But there is no such a school which does not have books.
Kwa hiyo kwenye shule ya utakatifu
So in the school of holiness, we do have teachers.
tuna walimu. Kwa hiyo lazima uelewe mwalimu.
You have to understand the teacher.
Alafu tuna vitabu.
We have books.
Alafu tuna malengo.
We have goals.
Sasa kwenye lugha ya Kiingereza kuna standard na goals. Sasa anyway, tuna standard na tuna magoli, viwango na goli, iko sawa.
We have standards and goals as well.
Alafu tuna wale wa bia.
We have the companions, the partners.
Alafu tuna wasaidizi.
We have the helpers.
Alafu tuna wale watu role model, Kiswahili
We have vielelezo, watu ambao vielelezo.
hey, watu ambao ni unawasema kama vielezo vyako. Alafu kwenye shule ya utakatifu
In the school, in the holiness school,
tuna mtaala.
we have the curriculum.
Sasa nataka nikutie moyo.
I want to encourage you,
Ukiingia kwenye shule ya utakatifu,
upon entering into this school,
walimu wetu ni Utatu Mtakatifu.
our teachers are the Holy Trinity.
Na nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu,
Because God is holy,
anaweza kutufundisha utakatifu
He is capable of teaching us about holiness if
ikiwa tutaweka mahusiano yetu na yeye sawa.
we'll be in a proper relationship with Him.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you,
Anza kwa nuru ulio nayo.
start with the little light you have.
Weka uhusiano wako sawa na Mungu,
Make things in order with God, and
na yeye atakufanya mtakatifu.
He'll make you holy.
Na katika ajenda hii kwenye shule ya utakatifu,
In this very agenda, in the school of holiness,
vitabu vyetu ni maandiko matakatifu.
our textbooks are the Holy Scriptures.
Ni maandiko matakatifu, sio habari za hadithi, wala sio habari ya vitabu vya kibinadamu,
The Holy Scriptures. It's not a question of the tales, not about the human beings' books,
wala sio kwa ajenda ya matakwa.
or nor the agenda about the desires.
Nataka nikutie moyo, hatuwezi tukakamilishwa kuwa watakatifu
I want to encourage you. We cannot be made holy
ikiwa tunafanya maamuzi kwa mtazamo wetu.
If we make decisions depending on our own world views.
Nimewahi kusoma nukuu moja,
I once read a certain quotation.
sijui kama nitaipata kwa haraka haraka,
I don't remember.
sijui kama nitaipata haraka haraka,
I don't know whether I'll be able to trace it quickly.
ambapo sasa
And now,
shetani amewafanya walio wengi
Satan has made many teachers.
waweze kuona Biblia
They consider the Bible as if it's a dictionary.
kama kamusi. Unajua, yaani waione Biblia kama kamusi.
They consider the Bible as a dictionary.
Unajua kamusi ni kwenda kutafuta maana ya maneno fulani.
You know, a dictionary is there to present meanings of certain words.
Kwa hiyo leo kuna watu ambao wanaenda kwenye Biblia
So today, there are certain people go to the Bible
kwa ajili ya kudhibitisha mawazo yao.
for the sake of confirming their thoughts.
Kwa hiyo ana wazo,
So he has a thought.
alafu anaenda kwenye Biblia,
So they go to the Bible
anatafuta wazo,
trying to look for a certain opinion,
fungu ambalo litasapoti mawazo yake.
a verse that is going to support their views.
Kwa mfano, akiamua kunywa pombe,
For instance, if they decide to drink beer, they go to the Bible,
anaenda kwenye Biblia, anaanzia kwenye kitabu cha Mhubiri,
they go to the Ecclesiastes.
mupe kileo kidogo asahau tabu zake.
Okay, give them a little beer for them to forget about their troubles.
Akitoka hapo anaenda kwa Paulo, kuanzia leo usinywe maji peke yake,
Once they're done, they go to Paul. From today, don't drink water only, with a little wine for the sake of your bell.
weka na kamvinyo kadogo kwa ajili ya tumbo lako. Nataka nikutie moyo kwenye shule ya utakatifu, ingia kwenye Biblia,
I want to encourage you, in the course of the School of Holiness, go to the Bible,
soma kama neno la Mungu, neno likuelekeze cha kufanya,
study it as the Word of God. The Word has to direct you about what to do
sio kudhibitisha mambo yako.
in order to affirm your issues.
Si hapo ndipo leo watu wanakula takataka zote, anakula nguruwe
And that's why people just justify even pork eating.
na ukimuuliza anakusomea Mathayo sura ya 19
You ask them, they'll go to Matthew chapter 19.
kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
By so saying, he sanctified all the food.
Alafu anasema ni sio 19, ni Marko sura ya 7 fungu la 19.
And they go,
Alafu anasema kwa sababu akimwingii moyoni ila tumboni, kisha kinakwenda chooni.
because it enters, then it will be excreted.
Akitoka hapo, nguruwe, panya, mbwa, punda.
So once they're done, at the pork, your rats, dogs, your donkeys,
Alafu anakuambia kwamba usipotapika
if at all you don't vomit, it's not as sinful.
sio dhambi. Shule ya utakatifu
The School of Holiness
inakuhitaji kujifunza Biblia
needs you to study the Bible
kama neno la Mungu likuelekeze.
as the Word of God to direct you.
Na nataka nikwambie,
I want to tell you,
Biblia haijawahi kupingana.
the Bible has never been contradicting itself.
Ukiona umechanganyikiwa,
If you seem to be confusing yourself,
funga uombe Mungu akupatie mafunuo sahihi.
pray and fast for God to bring to you better revelation.
Kwa hiyo kwenye shule hii
So in the course of this school,
habari ya ndivyo ninavyoona
the question of that's what I consider
haifai katika shule hii.
is not accepted in this school.
Vile viwango vyetu
Our standards
ni amri 10 za Mungu.
are the 10 Commandments of God.
Usijilinganishe na mwanadamu mwenzako.
Don't compare yourself with a fellow human being.
Unajua leo shetani ameleta kitu cha ajabu sana.
Satan has brought something funny.
Yaani mtu hapa
One person
anaweza kawa ni mlevi.
can be a drunkard person.
Yaani anaweza kawa anakunywa pombe.
He or she can be a drunkard person.
Alafu akiona kwamba na Warumbe anakunywa,
And once he sees Warumbe drinking as well, they become at peace.
anapata amani sana. Anasema nilikuwa nadhani mimi mwenyewe.
Oh yeah, I thought I'm the only person drinking.
Kumbe bro na wewe unapambana.
So you also struggle with this?
Alafu wanatiana moyo,
So they encourage each other.
Unajua wokovu ni mchakato.
Salvation is a process.
Ni mchakato.
It's a process.
Mimi udhaifu wangu mimi ni akapombe.
My weakness is little beer.
Unajua na mimi bwana, yani na mimi nilikuwa nawaza sana.
I was also trying to think about this.
Alafu tena usiwaze.
Okay,
Unajua wokovu ni mchakato.
don't worry. Salvation is a process.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Shule ya utakatifu,
The School of Holiness,
hatujilinganishi na watu wengine.
We don't compare with our people.
Hii shule inahitaji akili yako binafsi.
The school needs your own personal mind.
Habari njema.
The good news is, The good news.
Habari njema. Habari njema.
The good news.
Nataka niwatie moyo tena.
I want to encourage you.
Hapa kanisani,
In this church, as you can see us, we meet, we sing, we offer offerings, we construct churches, and other things.
kama unavyotuona, tunakutana, tunaimba, tunatoa sadaka, tunajenga kanisa, na mengine yote. Wokovu mmoja mmoja
Salvation is something individual.
Mmoja mmoja.
It's something personal.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Wanasema kwamba kifo cha wengi ni harusi.
It is said the death of many is like a wedding ceremony.
Huo msemo wanafunzi walikuwa wanatumia sana wakiwa shuleni.
Our students used to make use of this very saying.
Kuna HP moja wakati tunasoma,
Once we are schooling,
kuna kiongozi wetu mmoja ambaye yeye alikuwa ni HP, head prefect.
There was this very leader.
Sasa ilikuwa siku ya kula wali.
Now, it was a day for us to eat rice.
Alafu viongozi wa shule
And that school leaders
wakapika makande.
Cooked this very maize mixed up with the other.
Sasa ngoja nikutie moyo.
Let me encourage you.
HP akasema, hakuna kosa kubwa duniani
The HP said, there is no such a very serious mistake on earth
kama kubadilisha ratiba ya kula wali.
like rescheduling the schedule for eating rice.
Akaenda.
So he went.
Wanafunzi wanamshangilia. Oh, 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 oh.
So the students were cheering him up.
Akashusha makande.
So he just took away the maize.
Baadaye shule ikapambana.
So the school struggled.
Mchele ukaja.
The rice was brought.
Wali ukapikwa.
The rice was cooked.
Wali ulipopikwa,
Once the rice was cooked, we ate.
tukala, Tukaenda kusoma.
We went back to study. The next day,
Kamati kakaa.
The committee was convened.
HP akaitwa.
The HP was called upon.
Kwa nini ulianzisha mgomo?
Why did you call people to go for a strike?
Mimi nilikuwa natetea wanafunzi.
And calm down.
Tulia kidogo.
Calm down.
Kama ni hivyo, twendeni kwa wanafunzi tukaulize.
That being the case, let's go to the students.
Hatuendi kuwauliza, sisi tuna wewe. Kwa nini?
No, we don't want to go to the students.
Kwa nini uliitisha mgomo?
Why did you call for a strike?
Mimi ni kiongozi wanafunzi.
I'm a leader.
Jibu, kwa nini uliitisha mgomo?
Respond to the question, why did you call for a strike?
Kufanya kisa kiwe kifupi,
To cut this story short, That HP was expelled from the school.
yule bwana akafukuzwa shule. Saa anaondoka anatulaumu.
So he started blaming us.
Nyie, mimi nilikuwa nawapigania, mnaachaje mimi naondoka hivi hivi?
No, I was fighting for you, but why don't you fight for me as well?
Kama kawaida wanafunzi sasa, maana ilikuwa ni shule ya kanisa.
So it was a church school.
Mungu atakupigania huko unakoenda, songa mbele.
God is going to fight for you.
Na unajua aliondoka peke yake.
He left alone.
Nini ambacho ninataka kukisema?
What am I trying to communicate?
Kwenye shule ya utakatifu,
In the school of holiness,
unamhitaji mwanafunzi
it needs a disciple
kuwa na uwezo wa kuamua mambo yake mwenyewe.
to have the ability to decide on the matters.
Miongozo,
The guidelines, the Bible there.
Biblia iko pale, pale kuna roho ya unabii.
We have the spirit of prophecy.
Soma upate maamuzi.
Read for you to be able to make decisions.
Kwenye hii shule, acha maisha ya kukopi na kupaste.
In the course of this school, stop copying and pasting.
Unajua kuna Wanafunzi kanisani wanaibia mpaka majina.
Students in the church have been cheating. They end up taking the answers from their fellow church members.
Nilikuta binti moja anakula wali,
I once came across a little young lady eating rice.
alafu kila akila kijiko kimoja cha ubwabwa
Every time she could take a spoon of rice, she could do this way.
anafanya kichwa hivi. Kila akifanya nakula hivi anafanya kichwa.
Every time she could do that way.
Sasa mimi waga na kakierere,
So I was being overexcited.
kwa sababu ni mchungaji, kwamba asije kawa mtu ana mapepo hapa nikamwache hivi hivi.
Because I'm a pastor, I thought that probably she's demon possessed.
Ikabidi nikamuuliza kwamba dada, una shida gani?
I asked her, is there anything wrong with you?
Unaumwa?
Are you sick?
Asema kawaida tu kakaangu, kawaida tu.
Said, no, I'm okay. I'm okay.
Sema kawaida gani wewe unafanya ndivyo nasikia hivyo? Kawaida gani?
You seem to be raising your hand.
Asema kakaangu, mazoea tu, ni mazoea tu.
No, I'm used to that. I'm used to that.
Baada ya kuongea naye kwa muda mrefu kama rafiki,
Having talked to her and we became friends,
alikuwa anaangalia movie. Alikuwa anaangalia movie.
she used to watch movies.
Kwa hiyo akiona wazungu wakila wanafanya hivi,
Having seen the wise eat while doing that,
kumbe wazungu nywele zao ni ndefu zinakuja hapa, akifanya hivi inashuka, inabidi arudishe.
only to find the hair of the white is long.
Naye na pilipili chake kama Warumbe naye.
So with this hair of mine, she began doing that way.
Shule ya utakatifu.
The school of holiness,
Don't copy and paste.
usiige ige.
Unajua bahati mbaya hii,
This is something unfortunate.
kuna wengi watakosa mbingu
Many won't make it to heaven
kwa sababu ya dini ya kuiga.
because of this kind of religion of copying and pasting.
Si mnamkumbuka mzee Petro?
Do you remember Elder Peter?
Ana mgogoro sio mnafunza, ana mgogoro na Yesu wake,
He had something with Jesus
maana ameshamkana mara tatu,
because he had denied him 3 times.
na huku alisema sitakukana.
And at the same time,
Kwa hiyo akiwa na huu mgogoro ndani yake,
so with this very conflict in him,
akaamua, anaambia wanafunzi wenzake,
he decided to go to the disciples of
naenda kuvua samaki
going back to do the fishing.
na wenzake
And his fellow disciples,
na sisi
they also said, we are going to go with you.
na sisi.
We're going to go with you.
Bahati mbaya wanapomfuata hawaelewi kwamba Petro ana mgogoro mkubwa sana ndani yake na Yesu.
And finally, as they were following him, they did not understand that he had such a serious conflict in him.
Na ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri, Yesu alipokuja, hawa bendera fuata upepo,
That's why when Jesus came, or the other ones were just following, Jesus never spoke to them.
Yesu hakuongea nao, akaongea na Petro.
He spoke to Peter.
Simon Petro, wanipenda?
Peter, are you in love with me?
Jamaa akasema, nakupenda.
He said, yes, I do.
Petro, wanipenda?
Do you love me, Peter?
Nakupenda.
Yes, I do.
Unanipenda?
Do you love me?
Kajamaa kakashtuka.
So it's like he was alarmed.
Wewe wajua.
You know.
Hebu niambieni wale wengine bendera fuata upepo.
Tell me about the other ones.
Unajua ndio maana hii shule ingia na akili timamu.
And that's why this school, enter into the school mindfully.
Hii shule hata mchungaji aaminiwi.
In this school, even the pastor can't be trusted.
Neno.
It is the word.
Unajua kuna watu wameacha kanisa kwa sababu ya wachungaji.
Certain people have forsaken the church because the pastors.
Kuna baadhi ya wachungaji mimi ninawafahamu
I know certain pastors,
waliacha kanisa.
they quit the church.
Na baadhi ya washiriki wale ambao ni wapepo na sisi.
And certain church members, those who are just following like flags.
Habari njema ni hii, hao wamerudi kanisani.
The good news is that they have
Wamerudi kanisani hao wachungaji.
come back to church.
Kuna wengine
But the other ones,
wako nje mpaka kesho.
they are still not in the church.
Shule hii inakuhitaji kusoma na kuelewa.
So this school needs you to study and understand as well.
Ndio maana kanisa la Wasabato uzuri wake,
That's why the Seventh Adventist Church,
kitabu anachosoma mchungaji
The book that is read by the pastor, the church member can also study it.
mshiriki anaweza akasoma. Kwa nini?
Why?
Mungu anatutengeneza.
God is reshaping us.
Mchana wa leo nataka nikutie moyo.
This afternoon, I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Tunaweza tukamfuata Yesu Kristo.
We can follow Jesus Christ.
Tunaweza tukamfuata Yesu Kristo.
We can follow Jesus Christ.
Na nataka tu nikutie moyo.
I want to encourage you.
Mungu anatamani
God desires,
kwa nuru ndogo ulio nayo
with the little light you have, obey and follow it.
tii na kuifuata. Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Haijalishi watu wangapi wanakuona wa ajabu.
It doesn't matter how many people don't even respect you,
Hii shule Mungu anakuhitaji wewe.
but in the school, God needs you.
Waimbaji wanapokuja kuimba,
And the singers will be coming to present an item.
nataka nitoe wito wa pekee sana mchana leo.
I want to extend a special call.
Hii Mungu yuko kwenye mchakato wa kututengeneza.
God is in the process of reshaping us.
Anatutengeneza.
He's reshaping us.
Na watakaokataa hii karakana,
And in this very workshop,
maana mtaala wa hii shule
because the curriculum
ni mambo yote tunayokutana nayo katika maisha yetu.
are connected to all the things we come across in our lives.
Furaha inapokuja,
When happiness comes, when sorrows come, when you're being insulted, when you're being offended,
huzuni inapokuja, unapotukanwa, unapokwazwa, zote hizo ni mtaala wa Mungu kututengeneza.
all these are part and parcel of the curriculum of God.
Nilikuwa ninawatia moyo.
I wanted to encourage you.
Unajua ni hawa hawa wanaenda mbinguni, hawa unaowaona hapa ni hawa hawa.
You know, the people you see before you are going to heaven.
Sasa nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Wewe ambaye una chuki na mtu fulani hapa kanisani,
Are you with hatred against a certain person here in church?
alafu anaenda kanisani, anaenda mbinguni,
Yet they are going to heaven.
ukimkuta
What if at all you're going to find them in heaven?
na wengine anasema fulani nikikuta mbinguni narudi.
And certain other people are saying, if at all I find a certain person, I come back.
Nani kwanza ale hasara hiyo kukupeleka huko?
Who is going to take you there?
Eti nikimkuta fulani kule narudi.
If I find somebody, I'll come back.
Unadhani Mungu anaweza kawa mjinga kiasi hicho?
Do you think God is that much stupid?
Yaani akupeleke na una mpango wa kurudi. Kule wanaenda walioamua kwenda.
Those who have chosen to go are the ones who go.
Na ni sisi hawa hawa.
And these are these ones you see here.
Ukishindwa kuishi na hawa hapa,
If you fail to live with these ones here, okay, you are nowhere.
umeahirisha kwenda. Unajua, nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Mungu alikuwa na uwezo
God had the ability
wa kufungua nuru kwangu,
of opening light to me
nikabaki nayo nyumbani kwangu
and remain with it at home with my wife and children.
na mke wangu na watoto wangu. Alafu akija ndipo atukusanye
Upon coming back, is when he could gather us to go there.
twende. Kwa nini akusanye kanisani hapa?
Why should he gather us here in the church?
Anatupatia mazoezi
He's trying to take us through the exercise
ya kuishi na watu wenye akili tofauti,
to live together with the people with different minds, different characters, different directions.
tabia tofauti, mwelekeo tofauti. Maana hao ndio watakaojaza mbingu.
Because these are the ones who are going to heaven.
Nataka nikutie moyo,
I want to encourage you.
tafuta suluhisho na watu zako hapa kanisani.
Make sure that you reconcile with them here at church.
Kwenye shule ya Kristo,
In the course of this school,
kila tukio unalokutana nalo maishani mwako
every event in your life
linakutengeneza kuishi mbinguni na wenye akili tofauti na wewe.
is reshaping you ready to live in heaven with the other people with different minds.
Ndio maana anataka tuvumiliane.
No wonder he wants us to keep on living together peacefully.
Na tunapovumiliana, neno, neno, neno.
As we do so, the word, the word, the word.
Maana usije kusema, najua tunamvumilia mzinzi. Unajua pastor anasema tuvumiliane.
The pastor said we should be patient to each other even in adultery.
Nasema neno.
No, I say the word.
Amekukwaza, neno nasemaje? Samehe wanaokuudhi.
If they have offended you, what does the word say? Forgive.
Waimbaji wanapoenda kuimba mchana wa leo,
As the singers will be singing this afternoon, we'll be going to baptism.
tunaenda kwenye ubatizo. Kama Mungu amefunua hii nuru kwako,
If God has revealed this to you
hujabatizwa ubatizo wa maji mengi
and you haven't been baptized
na unatamani ubatizo,
and you desire to be baptized,
mtaungana wale wote waliojitoa kuanzia siku ya kwanza.
I would love to see all those who gave themselves from the first day,
Na ikiwa umekaa katikati ya huu mkutano,
and you're seated in the midst of this meeting,
Mungu amefunua nuru hii ili akuokoe.
God has revealed this.
Utatembea mbele kwaya wanapoimba, wachungaji wako mbele hapa, tembea mbele.
Would you kindly march forward?
Tembea mbele, njoo.
Would you kindly march forward?
Waimbaji karibuni. Tembea njoo kwa hiyo batizo, tembea njoo mbele.
Would you march forward?
Bwana abariki sana. Bwana abariki sana.